Mtazamaji wa Carrymastory TV, tukiwa airport muda huu, tumekuja kumpokea msanii kutoka nchini Kenya, anajulikana kwa jina la Gladys Pink.
Asante sana.
Kenya unasemaje tu vya
Kenya, wako salama. Jana nilikuwa na interview pale Citizen, niliwaambia kwamba nitakuwa hapa.
Mm.
So niko hapa wiki mzima ambaye tunapanga kushoot video and music na someone big, a very good artist ambaye kila mtu anampenda hapa Tanzania, kila mtu anampenda pale Kenya, duniani nzima, ambaye anafanya vizuri sana kwa muziki, ambaye amenifanya mimi mwenyewe nimetoka Marekani all the way kutoka Amerika naja hapa kafanya music na yeye. Yeah, ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye kila mtu anamjua.
Okay, pengine wasanii wakubwa Bongo wako wengi sana.
Ni wengi sana.
Okay, labda huyu ambaye
Na unajua, unamjua, unamfahamu sana.
kuna wengine hawafahamu.
Nyimbo zake ushamsikia. Kila Mtanzania anamjua, ashamsikia nyimbo zake na wanampenda sana sana, mnampenda.
Watanzania, wasanii ambao wanazungumzia wengi ni wengi, sisi tunawapenda pia na Watanzania wengi wanawapenda. Ni yupi labda ambaye una dhumuni la kufanya naye kazi?
Siwezi nikamsema saizi ni yupi, but ni msanii mkubwa ambaye ana lead saizi, yani anajulikana sana, kila mtu anampenda, yani kila mtu anamsikiza nyimbo zake sana, anamfahamu. So ni Mtanzania ambaye kila mtu anampenda zaidi.
Okay, imekuwa ni kila unapofanya hata siku nzima nafikiria jana.
Yeah.
Yaani unasema anapendwa, ni mkubwa.
Na ni nyimbo nzuri ambaye kila mtu anapenda kusikiza.
Naam, nani alikubaliana na wewe kwamba yaani haumtaji unaishia ni mkubwa?
Well, hatutaki kumtaja kwa maana ni ile nahitaji kila mtu aweze kujua ya kwamba like ni Mganda. Yani what can I say? Kwa Kiswahili nasema tu yani itakuwa like a surprise. Lakini ni msanii mkubwa sana ambaye kila mtu anafuatilia saizi na kila mtu anaweza penda kumjua. But very soon tutamjua tu. Ni msanii mkubwa sana, anajulikana sana.
Yuko Tanzania? Yuko Tanzania?
Siwezi nikasema mahali yako, but yuko, anaweza kuwa Tanzania, anaweza kuwa Marekani, anaweza kuwa Kenya, but ni Mtanzania, yani ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, anajulikana sana na anapendwa zaidi.
Okay, labda jinsia, labda tunafahamu tuna wasanii wa kike ambao wanafanya poa, lakini pia wasanii wa kiume ambao wanafanya poa.
Wote wanafanya poa, wa kike na wa kiume.
Labda kwa jinsia huyo mmoja ambaye umempicha hapa,
Well, sio saizi siwezi nikawaelezea, lakini ni msanii mkubwa sana ambaye anajulikana, anapendwa zaidi. Na hata wakati nilikuwa Citizen walihitaji sana kujua ya kwamba ni mgani, but tutaiwacha hivyo hivyo mpaka siku ile atakuwa tayari. Asante, nimeshukuru sana. Asante.
Wait, unaishi Marekani. Okay, of course Marekani muziki wa Bongo Flava pia umepenya.
Pole. Inapendwa zaidi.
Nataka uniambie okay.
Huyo huyo tunampenda zaidi, tunapenda kusikiza muziki yake kila mara tunafanya, yani tunaenda kwa akikuja, nikifanya videos tunampenda, tunasikiza nyimbo zake sana. Anapendwa Marekani zaidi. Anapendwa sana. So
Okay, ni msanii gani nyimbo zake ambazo zinapendwa sana kwa Marekani?
ni nyimbo nyingi, nyingi nyingi, ako na nyimbo nyingi ambaye amefanywa.
labda tutajie yule ambaye nyimbo zake zinasikilizwa sana, basi tutajie wa pili ambaye anasikilizwa sana,
Sitaweza kuwaelezea saa hizi, but kuna ile nyimbo ambaye inasikizwa sana, watu wanapenda, ambaye hata wewe mwenyewe ukisikia unachangamka, unasimama unaisikia.
utakuwa kama chao.
Sina ile yenye naweza wapea.
Plani yako ni ipi sasa hivi kwa Tanzania?
Nia yangu ni kukuja kutengeneza hiyo muziki ambaye itachangamsha kila mtu. So hiyo ndio nia yangu kubwa.
Okay, by the way, Kenya, mziki wa Kenya na mziki wa Bongo Flava, I mean Kenya mnatumia mziki wa genge. By the way, unafikiri mziki wa Tanzania wao unapata sana nafasi kubwa sana Kenya?
Muziki za Tanzania wa Kenya wanazipenda sana. Muziki za bongo watu wanazipenda sana zaidi na wanapenda kuzisikiza na huwa zinachezwa zaidi huko. Na pia nafikiri Watanzania pia wanasupport nyimbo za Wakenya. So Bongo Flava is the favorite songs zenye zinapendwa kuchezwa dunia nzima, Eastern Africa. Yeah?
Umetoka Marekani all the way uka
Nimetoka Marekani all the way kuja tu Tanzania direct. Nilisimama tu pale Kenya kwa maana walikuwa nataka mimi nisimame pale niwaelezee vile nakuja hapa Tanzania wiki nzima naja kutengeneza muziki na nani. So ndio hiyo, na sikuweza kuelezea vile nimtawacha hivyo pia.
na why not Kenya na sita na I mean why Tanzania na si Kenya?
Si Kenya already nilifanya collaboration in Kenya and I'm gonna go back for 1 week again. I will make another collaboration with another person, with another artist. Nitatengeneza muziki mwingine ambaye na Mkenya fulani hapo. Pia siwezi nikamtaja, na yeye ni mwanamuziki mkubwa sana pia. Anajulikana.
Ukizungumzia top 3 ya wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri, utaanza kumtaja Diamond, utamtaja Alikiba, utamtaja Nandy, utamtaja Alikiba.
Hao wote umewasema ni wasanii wakubwa zaidi. Yaani wasanii ambaye kila mtu anaangalia na anatamani anasikiza nyimbo zao. Ndio hao, hiyo list akina Harmonize, Diamond, wote.
Yeah, tunawapenda kina Nandy, tunawasikiza Zuchu, hao ndio wasanii wakubwa wanapendwa duniani. So, you know.
Sasa hivi labda Marekani, narudia swali la Nick hapa, ngoma gani ambayo kibongobongo inabamba sana?
Siwezi nikasema ni gani, but tunapenda ile nyimbo ya Zuchu ambaye aliimba Sukari, ilikuwa nyimbo tamu sana. Yeah, alifanya vizuri sana. But ni nyingi za kina Nandy, Diamond, tunazipenda zote.
Na ndio
Yeah, na hao ni wasanii wakubwa sana. Nimeshukuru sana. Thank you for the interview.
okay.
Nawashukuru sana. Nikaione, nikaitembee, nikaifahamu. So niko hapa, hata vyakula nasikia vyakula ambayo zinakuliwa hapa ni different kind of foods that I really nataka kujaribu nikajue ile chakula kizuri ya Kitanzania ni gani.
Okay.
Nilitegemea utakuja na shemeji labda.
Nategemea nitakuja na nini?
Shemeji, uko kwenye mahusiano kwanza?
Hamuna. Hamuna. Yeah.
Upo single.
Eh? Yeah.
Upo single.
Well, I don't want to say anything right now. That's the same question Citizen TV waliniuliza ambaye siwezi nikajibu saa hizi. Nitaiwachia hapo. Yeah, nimeshukuru sana Aki. Jamani, nyi wazuri. Thank you so much. Yeah.
Nairobi. Lakini nimekuja Bongo kwa muda tu mfupi, nitasafiri tena.
Nchi tena Kenya au nchi nyingine?
Nitarudi tena Nairobi, lakini nitasafiri tena nchi nyingine kikazi.
Kenya kuna nini hasa? Tumekaa muda mrefu kidogo tu, inaonekana kama wiki 2 au wiki 3 hivi.
Kenya kuna baadhi ya project nilikuwa namalizia kwa sababu kuna baadhi ya wasanii kutoka Kenya nilikuwa nimefanya nao kazi, so nilikuwa nimeenda kumalizia project videos pamoja na audios ambazo tulikuwa tumeshafanya. So kwa sasa hivi nimeshakamilisha na nikirudi tena nafikiri kuna baadhi ya vitu tu vidogo vya mwisho vya kumalizia and then watu wawe tayari kwa ajili ya kazi. Yeah.
Kwa ajili ya EP.
Yeah, kwa ajili sio EP, album tena.
Ni album eh?
Yeah.
Okay.
Na tumeona King amesafiri kwenda Burundi, na safari ya King kwenda Burundi imepishana, yani wewe umebaki Kenya, yeye akasafiri na wewe umerudi Bongo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haukuwepo kwenye ratiba ya kwenda Burundi?
Actually kwa sababu ilikuwa ni show yake, ni yeye mwenyewe King kama King alitakiwa afike Burundi ili na sisi pia, kwa sababu vijana wa Kings tuna majukumu mengine ya kiongozi tunafanya. Kwa hiyo ndo maana hawajatuona, si mimi tu, hawajamuona K-Tuga, hawajamuona Abdu Kiba kwenda, ni kwa sababu ya majukumu ya kikazi ya uongozi, lakini bado tuko wote pamoja. Yeah.
Okay. Katika historia ya muziki wa Kenya, amekuwepo nchini Kenya kwa muda, yaani muziki wa Kenya kwako ni kama Tanzania, yani unaishi vizuri kwa kweli.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tutegemee pengine kwenye album wasanii wengi wanaweza kuwepo kutokea nchini Kenya.
Of course, kwa sababu Kenya naweza kusema ni kama second home, ni kama nyumbani. Kwa hiyo kwa sisi wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya, tunasapotiwa sana mziki wetu. Kwa hiyo kwa sisi ni kitu kikubwa, na kama tunavyoweza kuona tunatumia fursa vizuri, tunajitahidi kujituma, tunajitahidi kufanya kazi na wao ili kufikisha mziki wetu West Africa sehemu. Yeah.
Oh, yeah. Watu walikuwa wanakuona kwa ukaribu sana na Queen Official, lakini safari hizi back to back zimekuwa kikazi sana, na ukasema pengine kwa sababu ya kazi ndio maana pengine haujasafiri naye, lakini kwa kila ambacho watu hawafahamu Official, bado wewe na yeye ni mahusiano kati ya mtu na msanii ama yakoje?
Yeah. Yeah. Kwa sasa hivi nisingependa kumzungumzia kwa sababu mimi huwa nazungumzia watu ambao wako kwenye seko yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hayupo kwenye seko yangu kama watu wanavyoona, so nisingependa kumzungumzia wala nisingependa kuzungumzia issue zake au maswali yake, lakini ningependa kuzungumzia watu ambao watu wananiona nao niko karibu this time. Yeah.
Okay, Alikiba yuko Burundi eh?
Yeah, yeah.
Yes, kwa ajili ya show. Swali langu ni ile show ambayo nakuifanya ni kureplace ile ambayo ilishindwa kufanyika mara ya kwanza kabisa au ni mpya kabisa tofauti na ile mwanzo?
Kwa kweli sijajua makubaliano ya show walivyoiandaa, lakini nafikiri hii ni show nyingine ya Alikiba, na nafikiri watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna vitu vizuri wana Burundi amewaandalia. Kwa hiyo wawe tayari kwa ajili ya show kubwa kutoka kwa mfalme. Yeah.
Tofauti ya Kings Music na record label nyingine ni kwa jinsi ambavyo wasanii wake wanapushiwa. Tumeona record label nyingine wasanii wao wakipushiwa sana tofauti na Kings Music.
Yeah.
Kwenu ikoje? Ndio style ambayo mnayo au iko vipi?
Unajua kila uongozi una mipango yake, kwa hiyo watu wasubirie tu, watu waone, wajaribu kusubiria wakati wa Kings Music wakianza kupromote wasanii wao, na tumejipanga vizuri, kuna kazi kubwa nyingi sana tumeziandaa, so kwa ajili ya mashabiki zetu na ukimya wetu kama mnavyomuona sasa hivi Alikiba ndio anatoa back to back, lakini before watu walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba mbona atoe nyimbo na nini ni kimya na nini na nini, lakini this time watu wanaona kuna mabadiliko na Ali anatoa kazi, basi mabadiliko hayo si tu kwa Alikiba basi ni kwa Kings Music kwa ujumla. So watu wategemee kwa kila msanii kutoka Kings Music kuachia kazi back to back. Yeah.
Baada ya Alikiba sasa kumalizana na back to back yake ambayo labda inaweza kumaliza hata mwaka.
No, sio mwaka. Na surprise, yani siwezi kusema vitu vingi, lakini watu wasubirie. Mwaka huu kitanuka big time.
Ulikuwa unazungumza surprise hapo, malizia tungekukatisha.
Yeah.
Unasema?
Yeah, kuna surprise nyingi sana zinakuja kutoka kwangu, kutoka kwa wasanii wote wa Kings Music. Kwa hiyo watu wakae tayari, mwaka huu kinanuka big time. Yeah, hicho ninachoweza kusema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.